Kwanza karibuni na karibuni kwetu. Hapa ni panaitwa Kandoro Baba Music Hub. Hii ni hub ya mziki, hasa mziki wa Singeli, na hapa tulipo tuna kwenye hub yetu tuna studio, recording studio, rehearsal space, photoshoot, conference na ofisi za maafisa mbalimbali, mameneja na watu wengine. Kwa karibuni sana. Kubwa ambalo tumeitana leo ama limefanya tuwepo hapa ni kwamba tuna project yetu kubwa sana ambayo tunaita Singeli to the World, ambayo lengo na madhumuni ni kupeleka mziki wa Singeli duniani, na tumekuwa tumeanza tokea mwaka jana, na mwaka jana tuliweza kufanya shughuli nyingi ikiwemo kusafiri na baadhi ya wasanii tukaenda nao Ufaransa, Paris, tukafanya show kadhaa kama show tano, lakini pia tulifanikiwa kuondoka na delegates ya chini ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Mwana FA. Tulienda naye France, lakini kwenye mji ambao unaitwa Montpellier. Huko kote tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo tunaweza tukautangaza na kupeleka mziki wetu kwenye majukwaa ya kimataifa. Kwa hiyo katika harakati hizo hizo au katika hatua hizo hizo, leo tumeitana hapa kwa sababu tunaelekea kwenye tukio kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 6 na tarehe 7 mwezi wa pili, ambalo tunaita Singeli to the World Convention ama kongamano kubwa la mziki wa Singeli, ambalo kongamano hili litaenda kwa muda wa siku 2 na litafanyika hapa hapa Kandoro Baba Music Hub. Na katika kongamano hili lengo kubwa hasa ni kujaribu kuona tunawezaje kutatua changamoto tulizokuwa nazo hasa katika mziki wetu wa Singeli ili uweze kuwa na vigezo vya kidunia ama hizi global standards. Kwa hiyo tumejaribu kuita wataalamu wa muziki kutoka nchi mbalimbali, lakini pia tumewashirikisha wataalamu wa muziki kutoka hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuja kukutana pamoja kuona je, kuna maeneo gani adha tunakosea, tunatakiwa tufanye vizuri ili mziki wetu na sisi uwe ni miongoni mwa miziki mikubwa duniani. Kwa hiyo tumewalika wataalamu kutoka Ufaransa. Kuna dada anaitwa Sarah Perez, yeye ni DJ na ni producer, atakuwepo. Lakini pia kuna dada anaitwa Celine, yeye anahusiana na mambo ya management, naye anatokea France, naye atajumuika na sisi. Lakini pia kuna rafiki yetu ama kaka yetu anaitwa Jess White, yeye ni international booking agent, anatokea South Africa, tutakuwa naye hapa. Lakini pia kuna kaka yetu mmoja anaitwa Derek, yeye ni mkurugenzi wa Nyege Nyege Music Label, anatokea Uganda, ambaye kwa muda mrefu naye amekuwa anajaribu kuwapeleka wasanii wa Singeli Ulaya, na yeye atakuwepo kwa ajili ya kuona tunashare naye maarifa. Lakini pia kwa Tanzania, hapa ndani ya Tanzania tutakuwa na kwanza walezi wetu ambao ni BASATA, kwa Dr. Kedmon Mapana atakuwa ni sehemu ya wazungumzaji, lakini pia dada yetu kama mnavyomuona hapa Doreen Sinare kutoka COSOTA, afisa mtendaji mkuu, tutakuwa naye kwenye Singeli to the World Convention. Lakini pia tutakuwa na mzee wetu Kitime, nadhani Kitime tunamfahamu, yeye atazungumzia mambo ya haki za wasanii. Lakini pia tuna dada yetu anaitwa Alma Brown, yeye ni country coordinator kutoka Empire, yeye anahusika na mambo ya digital distribution, yuko hapa Tanzania, tutakuwa naye. Kwa kifupi, tutakuwa na wataalamu wengi, ma managers, lakini pia tumeshirikiana kwa sababu hii hatua yetu ya kupeleka mziki wa Singeli duniani tumejaribu kuhusisha pia mashirikisho. Kwa hiyo tutakuwa na shirikisho letu mama la shirikisho la mziki la shirikisho la mziki Tanzania, lakini pia tutakuwa na mashirikisho ya sanaa za ufundi chini ya kakaangu Nyangamale, lakini pia tutakuwa na shirikisho la sanaa za maonyesho. Ndio maana tuko na katibu hapa. Unaweza ukajiuliza labda kwa nini sasa nyie watu wa mziki sasa tena kuna sanaa, kuna shirikisho la maonyesho, shirikisho la sanaa za ufundi. Tunachotaka kwa sababu tunaenda kushindana kidunia, tunaamini kuna mahusiano makubwa kati ya muziki, sanaa za maonyesho, sanaa za ufundi katika nyanja mbalimbali, kwa sababu muziki tunafanya music video, tunahitaji graphics, tunahitaji Tunahitaji vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa kama ni featured kwenye video, lakini pia kwenye performance, kwenye stage vitu vingi vya kiufundi vinafanyika. Kwa hiyo tunajaribu kuona tunawezaje tukashikana wote kwa pamoja kama Watanzania kwa kutumia mashirikisho, lakini pia vyama, kwa sababu tuna chama chetu cha mziki wa Singeli Tanzania ambacho kinaitwa TASIMA, ambao mimi ni mwenyekiti, lakini nacho ndo kinahusika kuandaa pia tukio hili, ndo partner mkubwa. Lakini pia kwenye kulitimiza hili tumeshirikiana na wadau mbalimbali ambao na wenyewe wameweka support yao kubwa. Kwanza tunapenda kushukuru kabisa ubalozi wa Ufaransa, wao ndo namba moja kulifanikisha hili na kuipeleka sana hii Singeli to the world duniani. Lakini pia tunashukuru Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ambao kwa msingi mkubwa wametupa ushirikiano mkubwa kwa kufanikisha hili. Lakini pia tunawashukuru sana Alliance Française, kituo cha utamaduni cha Kifaransa, na wenyewe ni waratibu wa tukio hili. Lakini pia tumeshirikiana na COSOTA kama nilivyosema, BASATA ambao ni walezi wetu na wadau wengine, pamoja na chama cha mziki cha, chama cha mameneja ambacho kinaitwa Tanzania Talent Managers ambao na wenyewe tumekuwa ni sehemu ya mchakato huu. Kwa hiyo na hili lote ni kwamba kila siku nimekuwa nazungumza kwamba kila nchi ina chake, na sisi tumeona kwa namna moja au nyingine Singeli ndo chetu. Singeli umekuwa ni mziki ambao tumezunguka, mimi nimezunguka kwenye nchi mbalimbali naamini kwamba Singeli ndo moja ya kitambulisho chetu cha mziki wa Tanzania, na hiyo nitakuwa naendelea kuisema na kuisisitiza kwa sababu nyingi tu, kuanzia kwa mashabiki, namna ilivyokubalika, nguvu iliyokuwa nayo, namna inavyotumika katika kuhamasisha. Tumetumia Singeli sana katika kuhamasisha watu wapate chanjo kwenye kampeni ya chanjo ile ya COVID, na tunashukuru imeenda vizuri, watu walichanja. Kwa hiyo tunaona namna gani ambapo mziki wa Singeli umekuwa na nguvu katika kusaidia kwanza kutatua changamoto mbalimbali za jamii, lakini pia kuburudisha. Sasa hivi unaona huwezi kufanya tamasha lolote kubwa Tanzania la wazi bila kutumia mziki wa Singeli, bila kuona msanii wa Singeli. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kutumia platform hii, kampeni hii ya Singeli to the World, inawezekana mziki huu ukaitangaza Tanzania na ukawa ni moja ya vivutio vya kati ya vivutio vingi ambavyo viko Tanzania kama mbuga na vitu vingine, kwamba watu sasa wakaanza kuja kama ambao tumewaalika, ambao wako very interested, na unaweza kuona kwamba ni watu ambao wamekuja kwa kujitolea, kwa kupenda tu, kwa mapenzi yao, kwamba tumewaalika na wameona hili jambo ni la muhimu. Kwa hiyo sisi tunachotaka kusema ni kwamba tunawasihi wadau wa mziki Tanzania, kwa sababu tukio letu hili tunalolifanya, ili kushiriki unahitaji kujisajili, na kuna link ambayo itakuwa tuna share iko kwenye social media zetu, kufuya Kandoro Baba, ukienda kwenye UBT na media partners wetu wengine ambao kama EFM na TVE. Kwa hiyo utaweza kuona namna gani unaweza kushiriki. It's very simple. Kwa sababu kwenye mdahalo wetu, kwenye kongamano letu tutakuwa na nyanja kuu mbili. Tutakuwa na midahalo ambayo itakuwa imelenga maeneo tofauti tofauti. Kwanza tutakuwa tunaeleza mziki wa Singeli ulipotoka, ulipo na unapoelekea. Lakini pili, tutakuwa tunazungumza namna gani tunaweza tukaupromote mziki wetu kimataifa. Kwa hiyo katika siku ya kwanza na ya pili tutakuwa na midahalo, lakini pia tutakuwa na master class. Hizi master class ni mafunzo maalum kwa makundi maalum. Kwa mfano, tutakuwa na master class ya production ambayo itawahusisha ma DJ na maproducer wa mziki wa Singeli. Lakini pia tutakuwa na master class kwenye upande wa digital promotions, kwa maana kwa namna gani tunaweza tukatumia digital platform kutangaza mziki wa Singeli. Lakini pia tutakuwa na mafunzo ama master class kwenye upande wa how can we distribute mziki wetu kimataifa, ambao dada yetu Alma Brown atatusaidia kutupa maarifa kwenye upande huo. Lakini pia tutakuwa na workshop ambayo inahusu management, artist management and contract, namna gani ambavyo tunaweza tukawasimamia wasanii na tukasimamia mikataba ama makubaliano. Kwa hiyo tutakuwa na managers ambao tutakuwa nao kwa namna moja au nyingine kutushare, kutupa maarifa. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania, wadau wa mziki, Waandishi wa habari, maproducer, ma DJ, wasanii. Na hii Singeli to the World Convention si tu kwa wasanii wa Singeli. Hata kama wewe sio msanii wa Singeli na unapenda kupata maarifa, kwa sababu haya ni maarifa ya mziki, lakini walioandaa ni watu wa Singeli. Kwa hiyo haimaanishi kwamba tunataka watu wa Singeli tu. Kwa hiyo kama ni DJ, ni producer wa mziki mwingine wowote, unadhani wewe ni msanii unatamani kushiriki kwenye kongamano hili kubwa, basi unaruhusiwa. Cha msingi tu ni hakikisha kwamba umejisajili. Na kwa nini tunajisajili? Ni kwa sababu kwanza tunataka namba mahususi, kwa sababu hiyo namba itakuwepo hapa, kuna huduma pia tutakuwa tunazitoa kwa washiriki wetu. Kwa hiyo tunahitaji kupata namba ambayo tunaweza kuihudumia. Kwa hiyo wale ambao watawahi kushiriki, watawahi kujisajili, hao ndio watakuwa tumewapa first priority. Lakini kubwa zaidi kwenye hili ni namna gani tunaupeleka mziki wa Singeli duniani. Kwa kwanza napenda kutoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu haya yote ambayo tunayafanya ni kwa sababu ametutengenezea mazingira mazuri wezeshi ya kuweza kufanya hichi chote ambacho tunakifanya. Tumeenda Ufaransa, wasanii wanasafiri kirahisi, lakini pia sisi, mimi kwa mfano binafsi ni mnufaika wa mfuko wa utamaduni. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu mama yetu ameendelea kutusupport sisi vijana ambao tumeamua kujiajiri kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo hilo ndio lilikuwa kubwa la convention yetu ya tarehe 6 na 7 ambayo itafanyika hapa Mikocheni kwa Mwalimu katika Kandoro Music Hub. Kwa hiyo nadhani nimejaribu kueleza kwa mapana kidogo, mengine nadhani yatakuja, lakini pia na ndugu zangu hapa na mheshimiwa afisa mtendaji mkuu wa COSOTA ambaye naye ni mshirika mkuu, lakini naye pia ni mwongeaji, kwa sababu tunafahamu umuhimu wa kusajili kazi zetu, tunafahamu namna ya kulinda haki zetu kwa sababu mziki, hasa mziki wa Singeli, umekuwa na changamoto namna gani, wasanii miamko wa kujisajili, ya kulinda kazi zao. Kwa hiyo tunaye hapa kwa sababu moja tu ya kuzidi kutupa elimu na kuonyesha umuhimu wa vijana wetu, wasanii wetu, namna ya kuzilinda kazi zao ili zilete manufaa baadaye. Kwa hiyo ningependa labda nimkaribishe mheshimiwa kidogo naye azungumze kwa kifupi, alafu baada ya hapo nitamkaribisha katibu kidogo naye azungumze kwa ufupi, alafu tutafungua maswali kidogo. Asanteni, karibu.
Anthony Sinare ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Haki Miliki Tanzania. Wengi wetu tunaifahamu kama COSOTA, yuko chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kama alivyoeleza ndugu yetu hapa. Kwanza kabisa nitoe shukrani na pongezi hasa kwa hiki ambacho ni kizuri kinachoenda kufanyika wiki ijayo. Lakini pia kama mnavyofahamu, huu mziki wetu, na umeisema vizuri kabisa, ni mziki ambao ni kitambulisho kilichotoka Tanzania. Kama ambavyo tunasema Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava ilianzia Tanzania. Kwa hiyo Singeli nayo imeanzia Tanzania. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunahusika moja kwa moja na ulinzi wa bidhaa za ubunifu ambazo zinatokana na ubunifu mbalimbali, ikiwepo hii ya mziki wa Singeli, ambapo ndani yake tunaamini kuna watu tofauti tofauti waliohusika katika ule mnyororo wa kuandaa huo mziki wenyewe. Kuna wanaoandika mashairi, kuna wanaotengeneza beats, kuna wanaoingiza sokoni, wote ule mnyororo, ikiwepo sasa kina meneja Kandoro ambao wameweza kutuleta hapa na kuweza kuhakikisha kwamba mziki huu sio tu unabaki nchini, lakini unaweza kwenda duniani. Na tunaposema duniani, maana yake kila siku tunasema mambo yetu tunataka pia yaende nje. Sasa hii ni njia mojawapo ya kuyafikisha huko nje, lakini pia kuhakikisha kwamba wenzetu wanajua kwamba kuna ubunifu umetoka Tanzania. Kwa hiyo hiki cha kwanza ni wapongeze, lakini pia cha pili ni wakaribishe sana wadau katika kongamano hilo. Mara nyingi Watanzania huwa tuna shida kidogo. Ukisikia fursa unakaa kimya, alafu ukiona watu wamenufaika ndio unakuja speed. Kwa hiyo hii ni fursa, wale wadau, nikisema wadau namaanisha wote, uwe wewe ni msanii au wewe uko kwenye industry hii ya masuala ya burudani na sanaa, lakini pia wafanyabiashara. Kwa sasa tunasisitiza sana kwamba mziki na kazi nyingine zote za ubunifu ni biashara. Mziki ni ajira. Kwa hiyo wote ambao tunahusika kwenye huo mnyororo basi tuweze kushiriki katika kongamano hilo. Lakini mimi pia nimepata fursa ambayo naweza kusema ni adimu. Tutakuwepo wote siku hiyo kwa ajili ya kuelimishana, kwa ajili ya kuzungumza. Nyie mna changamoto gani na sisi ni zipi ambazo tumeweza kuziona mpaka sasa, lakini fursa zilizopo ni zipi.
Sasa hivi ametoka kuzungumza hapa kaka yetu, tayari kuna fursa zimeshaonekana nyingi tu. Je, wasanii wetu ambao ni wakubwa ambao tayari wapo kwenye industry wanautumiaje mziki wa Singeli kuifikisha Tanzania duniani? Je, wasanii wetu ambao ndio sasa ni chipukizi wanautumiaje mziki huu wa Singeli au wananufaikaje nao na mziki huu? Mimi nilikuwa baada ya kusikia kuna ile kongamano nikawa nawachekesha wenzangu ofisini, nikamwambia mimi ni mmoja ya wadau wa mziki wa Singeli. Kama mmenifuatilia hata picha ambazo tumeziposti kwenye page yetu, kuna mahali nimeshashiriki na wasanii wetu wa Singeli kwenye events tofauti tofauti, na nilishindwa kujizuia, nilikuwa nanyanyuka nacheza. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkaelewa kwamba huu mziki wetu una nguvu, ni mziki ambao yuko tofauti kabisa na miziki mingine. Mwanzo wakati unaanza ulikuwa watu wanaudharau, lakini sasa hivi umeendelea kupata picha nzuri zaidi kwa wadau, picha nzuri zaidi kwa wasanii wenzetu, lakini pia kuna watu ambao wamefanya kazi hiyo, sio kwamba imetokea tu. Kwa hiyo nikupongeze sana, lakini pia ninapenda kumtaja sana Majei kwa sababu ni moja ya watu ambao wameunyanyua sana mziki huu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba serikali iko kwa ajili ya kuweka mazingira rafiki, kuhakikisha kwamba biashara hizi, ajira hizi zinakaa sawa, na ndio maana mna support kubwa kutoka kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini pia niwakumbushe, wiki ijayo tutakuwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndio kindakindaki kweli kweli kwenye industry hii. Kwa hiyo tushiriki ili tuweze kusikia ambayo anataka kutueleza. Asanteni sana na wakaribisha pia COSOTA kwa ajili ya kuweza kusajili na kufahamu mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya kimiliki. Asante.
Na tuko hapa kwa ajili ya Kandoro. Mimi nasema ni kwa ajili ya mziki wa Singeli duniani. Kwanza niwapongeze Kandoro kwa fikra hizi, mawazo haya mliochukua. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuliwakilisha Shirikisho la Sanaa za Maonyesho Tanzania kama katibu mkuu wa shirikisho. Na nipende kupongeza hili la Kandoro kuona kwamba mashirikisho matatu tunatakiwa tuwe pamoja, kwa sababu ni kweli mziki saa nyingine ili unaposhuti kupamba tutasema hapa pako plain sana, hebu weka picha, hebu weka picha. Kwa hiyo tayari ushatumia picha za wachoraji. Bado kuna ile kitu ambacho hata sisi na Shirikisho la Sanaa za Ufundi tunavutana, mbunifu wa mavazi na yule modo anapokuwa bado hajapanda jukwani anaitwa yuko sanaa za ufundi. Lakini akishapanda jukwani na kuonyesha nguo zake anafanya onyesho. Na anapofanya onyesho ina maana ile onyesho liko chini ya Shirikisho la Sanaa za Maonesho. Kwa hiyo tayari linakuwa liko chini. Kwa hiyo sisi ina maana tunashirikiana na tuna nani. Nikirudi kwenye swala zima la Singeli duniani, mimi napenda ninarudia tena kuwapongeza kwa sababu mimi ni mmoja wa waumini wa Singeli. Na mimi hata siku moja tulipokuwa tunatoa maoni yetu kuhusu mdundo wa taifa nilisema tusiwe wa binafsi. Tusiwe wa binafsi. Hebu tuamue tu kama mwalimu alivyoamua. Kwani mwalimu alipoamua Kiswahili kiwe cha kitumike Tanzania nzima, aliuliza watu? Si aliona tu kwamba hiki kinaweza kikatumika? Kwa sababu tukianza kusema huu ni mziki wa pwani, huu ni mziki, tumeona mapiano yametamba sasa hivi duniani kwa sababu Afrika Kusini waliamua ni mziki kama Singeli ya mapiano kule South Africa. Wakihuni huni tu watu wanasikia mziki kihuni, lakini wakaufanya wakautengeneza ukaja kuwa mziki mkubwa, baadaye umetoka umekuwa mziki sasa hivi unatisha duniani. Na sisi kwa nini tusiipeleke Singeli? Hata kama imetoka Uswahilini, imetoka Uswazi, lakini tukiipromote, tukaipa nafasi kama hivi Kandoro wanavyoipeleka sasa, kujaribu kuingia kila mahali kuipeleka, mimi naamini Singeli itakuwa ndio mdundo wa taifa. Wala hatuna haja ya kuogopa kwamba Wahaya watajichukuliaje, Wasambaa tutajichukuliaje, Wapare watajichukuliaje, si Wazanaki tutajichukuliaje. Hapana. Unapotaka kujenga jambo lazima uwe na uthubutu na lazima ufike mahali uamue, uwe na maamuzi kwamba sasa tunakwenda kuweka hiki. Hiki ndio itakuwa mdundo wetu. Kila msanii anapotoa albamu yake asikose nyimbo mbili au moja kuhakikisha kwamba kuna Singeli ndani yake, ambao sio waumini wa Singeli. Lakini mimi naamini Bwana Kandoro, tusonge mbele.
Yes. Asante.
Tuko pamoja kama shirikisho. Mkihitaji lolote kutoka kwetu sisi tuko tayari kuwasapoti. Tutafanya kazi pamoja na nyinyi na tutashirikiana pamoja na nyinyi. Asanteni sana.